Tumeifunga safari kutoka Nzove na sasa tupo Songwe Airport. Kama unavyojionea mashabiki ni kama unavyowaona nyuma yangu wakiwa wamefurika kabisa. Wamezifunga barabara zote wakiwa na escort ya polisi mpaka kufika mitaa hii hapa. Sijui ni nini hasa ambacho kimewafanya hamasa iwe kubwa. Sababu ni ubingwa sijui, au sababu ni mechi. Nipo na mashabiki wenyewe watakwenda kueleza kwamba sababu ni ipi hasa ya wao kuwa na hamasa kubwa namna hii. Nadhani toka nianze keria hii ya habari pengine ni mara ya kwanza kuona wananchi wakiwa na furaha namna hii. Furaha hii imesababishwa na nini? Ni ubingwa au ni magoli ya Fiston Kalala Mayele? Nipo na wadau hapa. Mkubwa, mambo vipi?
Safi, habari?
Kwema?
Kwema kabisa.
Majira ya mapema kabisa mmejitokeza hapa airport ikiwa timu bado haijawasili. Kipi hasa ambacho kimewaleta hapa airport?
Asante. Kwa majina naitwa Ongole Mwadinda, ni katibu wa Yanga tawi la Kinga, ni kwa wajanja. Naweza kusema kwamba tumejitokeza hivi kwa sababu gani? Moja, kwanza ni timu ambayo haijafungwa. Hiyo ndio hamasa ambayo imetuleta hapa, watu wengi, mashabiki wengi wa Yanga tufike mahala hapa. Mbili ni kumuona ndugu yetu Fiston Kalala mzee wa Mayele. Mayele. Hii hamasa sawa sawa. Hii hamasa yote kwa sababu ya Mayele. Mwisho kabisa napenda kusema kwamba tunapenda ndio maana tumekuja wengi. Kwa sababu gani? Kombe tunakuja kukabidhiwa hapa hapa mjini kwetu Mbeya. Ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Hii Yanga bwana. Hii ndio Yanga bwana. Ndio maana tumekuja wengi kwa sababu kombe linakuja kukabidhiwa hapa hapa mjini Mbeya. Ndio maana tumejitokeza kwa wengi. Ndio maana tumekuwa washabiki wengi wa Yanga hapa Mbeya. Oyo.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, vibe ni kubwa, vibe ni zito. Huyo ni mmoja kati ya viongozi kutoka katika moja ya tawi yanayopatikana katika jiji hili la Mbeya. Anasema sababu ya kwanza wao kuja hapa ni Yanga ni unbeaten, lakini sababu ya pili ya Yanga ya wao wananchi kufika hapa ni kumsherekea Fiston Kalala Mayele ambayo mpaka sasa hivi ndio top striker. Scoreboard yake inasoma mabao 16 akiwa anafukuzana na George Mpole. Lakini nipate kusikia kwa upande wa kina mama wao, vibe lao lipoje, wao wanasema nini, wao Yanga inawapa raha kiasi gani mpaka wameacha starehe zote kuifuata Yanga. Nipo na mwanadada hapa kalishikilia vuvuzela, lakini naona kama anakimbia, ni mwananchi anakimbia, sijajua tatizo ni nini. Dada, habari yako?
Mambo kwema.
Shwari, kwema? Umefunga safari kutoka utokako kufika hapa airport ya Songwe. Kipi hasa kilichokutoa huko kukuleta hapa?
Kimenita kwa sababu Mayele nampenda sana, nampenda sana sababu anatufurahisha sana kwa timu yetu ya Yanga.
Jamani, timu nzima ya Yanga ina safu kubwa ya wachezaji. Kwa nini Mayele tu, sio Faisal, sio Khalid Aucho, sio Yannick Litombo Bangala? Nani?
Hata Faisal naye namkubali sana. Yaani wachezaji wote kwa niseme kwa kweli nawapenda sana. Alafu wote na yaani kama kaka zangu hivi yani.
Yanga ni Mbeya ni sehemu pekee ambapo Yanga wanakuja kulinyanyua kombe ambalo limekosekana kwa misimu minne sasa mfululizo, lakini kwa msimu 21 22 Yanga wanakwenda kunyanyua kwapa, Yanga wanakwenda kuvimba. Wewe furaha yako ni ipi hasa?
Tunachukua ubingwa, ndio furaha yangu sana sana sana.
Ni kuchukua ubingwa. Naam, nikiachana na mwanadada hapa nipo na mwanamama. Yanga bana ni ya watu wote. Yanga sio ya vijana tu. Yanga mpaka wazee wanashabikia Yanga. Yes.
Alawe! Alawe! Wetetema nasema wetetema. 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 Mayele tetema. Wetetema. Faisali tetema. Wetetema. Wanangu tetema. Wetetema. Faisali tetema. Wetetema. Ah tetema. Mbeya tetema. Tetema. Mama tetema. Mayele tetema. Wetetema. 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 Sema kitu kimoja kwanza.
Mtazamaji wa Ayoma TV, panapokuwapo na mama basi baba akosi, na palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma kasimama mwanamke imara.
Mama akapata mwenzie. Tuanze na mwanamama hapa, atuambie furaha yake ni ipi hasa mpaka kutoka afunge safari kutoka tokako mpaka kufika hapa Songwe, kwa sababu ni safari kidogo kutoka mjini kuja hapa Songwe. Mama, heshima yako.
Salama salama. Kwa jina naitwa Vivian Jackson Mboma. Nimefurahi sana sana. Kwanza mimi ni mwana Yanga damu. Ninaipenda Yanga toka nikiwa mtoto mdogo. Na mpaka leo bado nashabikia Yanga. Nimefurahi kwa sababu tumechukua ubingwa, moja hilo. La pili, tumefurahi kwa sababu kikosi cha Yanga hakuna Tanzania. Namba tatu ni kwamba nimefurahi. Kwanza tunashukuru TFF wamekubali kuja kutukabidhi kwa heshima wana Mbeya kombe letu. Jambo lingine, Yanga ni timu ambayo siku zote wao ni waanzilishi. Kombe ndio mara ya kwanza linaanzia Yanga, kombe jipya. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana. Yanga, Yanga oye!
Hii ndio daima mbele nyuma mwiko. Mama ni kama unavyomsikia mama ni kama unavyomsikia anatoa tambo zake kwamba kombe ni jipya lakini limetua Yanga, na sio tu Yanga, upya wake umeletwa Mbeya na wana Mbeya wamelipamba kunako, wamefurika na wamefula. Nipo na moja kati ya wababa waliojitokeza katika maeneo haya. Baba yuko moto, baba anaamsha, baba ana vibe, baba anakwambia we tetema. Sijui utatetema kwa staili gani, utajifungia chumbani au uende chooni, sijui. Tumsikilize. Mzee, naona una vibe. Vibe lako hasa linasababishwa na nini mzee?
E bwana, kwanza naitwa Asmani Omari Likomile aka Mzalamo Chotara wa Kisafwa. Napatikana Mbeya.
Ebana, msizani Wazalamo wanapatikana Dar es Salaam peke yake au Pwani. Kumbe Wazalamo pia wapo huku. Nina chotara wa Kizaramo. Yawezekana yeye ndio akawa pengine ana maneno mengi kushinda watu wote, kwa sababu huku asili yao ani Wasafwa. Lakini tunajua Wafipa pia wanapatikana katika maeneo haya. Mzee, tuambie raha yako inatoka wapi hasa?
E bwana, kwanza kabla ya yote nashukuru mwaka huu TFF kutupatia mshenga anaoitwa Coastal Union.
Kwa nini unasema mshenga anatuma posa yako kwa nani?
Yaani sisi tumemtuma yeye, tunataka mke wa kwanza bi mkubwa NBC Premier League ameshatukabidhi. Tunampokea leo hapa. Bado bi mdogo tuna hakika kabisa kwa sababu ni mwaminifu atatukabidhi Arusha tarehe 2. Kwanza hiyo natoa shukrani. Cha pili nataka kusema hivi, kichaka alicho chaka alilokufa Simba mbwa haponi.
Yanga, Yanga, Yanga.
Yaani Coast haponi kwa mara ya pili. Tena cha tatu napenda kutoa shukrani kwa TFF kwamba kuja kutukumbuka kina Mwaisa watu wa Badi kuja kupokea nini kombe hapa. Yaani ukisikia yani kwa Kisafa wanasema tulishinza nyinza, tupo hapa tulishinza nyinza. Yani tuko vizuri, tupo tayari, tunalipokea kombe. Tunakubali kabisa yule ndugu yetu Mbeya City atakuwa best man wakati mimi nakabidhiwa mke Yanga Afrika.
E bana, Mzaramo chotara ana maneno, ana maneno aswa aswa. Huyu sio Mzaramo unayemfahamu Mbigo ya Mbiguke. Huyu ni Mzaramo wa Kisafwa anayepatikana maeneo ya Mbeya, lakini sasa yupo Songwe kuisubiri timu yake. Anataka kupokea timu yake, lakini akisema kwamba yeye tayari ameshatuma posa yake. Mwanamwali wa kwanza kaisha mpakata, wa pili anamsubiri Arusha. Nani hasa anakukosha katika timu ya Yanga?
E bwana, kwanza mimi nikitaka kusema nasema timu mzima inanikosha kuanzia benchi la ufundi, sawa, mpaka wachezaji wote na viongozi wote, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Yani ukimtoa Dogo Janja Kibwana Shomari, sawa, kuna Faridi Musa anakuja kukaba ile namba. Yani mwaka huu, yani unaweza kumfanya hata Faridi Musa akae golikipa afu usione makosa. Yani usajili wa Yanga mwaka huu umekaa vizuri kwenye pande zote. Kwa hiyo mimi sina upendeleo wala Yanga mzima, kuanzia benchi la ufundi, kuanzia washangiliaji, wanachama, washabiki, tupo kitu kimoja. Hii Yanga ya kidijitali. Mjomba, hii Mjomba nasema hivi, hii ni Yanga ya kidijitali, sio Yanga mbelile mbelile. Hii Yanga ya mipango, Yanga ya muendelezo. Kama walisema haijai, sasa inamwagika. Tukutane kimataifa. Na ndio mwaka wa kwanza tumemtengenezea historia Simba. Hatujampa hata nusu sekunde ya kukaa kileleni. Kuanzia ligi inaanza, walishazoea kusema pointi 8 wanatushikia tu wao. Tumebeba jumla, hajakaa hata kwa nusu sekunde kileleni, na mpaka tunamaliza ligi unbeatable.
Kwa hiyo
Mimi ninachotaka kuambia tu wananchi, kikubwa ninachotaka kuambia wananchi, wale ambao hawajajisajili kwenye kadi ya wanachama wa kidijitali, twende tukajisajili, twende tukaiongeze nguvu, twende tukafanye mambo. Yani twende tukafanye mambo.
Mtazamaji wa Ayoma, huyu ni Mzaramo. Mzaramo huyu hajafunga safari kutoka Dar es Salaam. Mzaramo huyu anapatikana hapa hapa. Anapatikana hapa hapa Mbeya City, Green City, mji ambao pekee umeheshimishwa kwa mara 4 mfululizo kwa Yanga kukosa ubingwa wa NBC, na sasa wanakuja kulinyanyua kombe katika jiji hili la Mbeya. Ni furaha iliyoje kwa wananchi, furaha iliyoje kwa wanachama wa Yanga Sports Club. Tusubiri na kuona kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Kabla ya kufunga, naona bado ana moto Mzaramo, basi tumwache yeye ahitimishe. Anahitimisha kwa lipi? Na mkabidhi maiki aendelee kukuburudisha wewe mtazamaji wa Ayoma TV, lakini mwanafamilia na mpenzi, karibu.
Mimi nataka kumwambia Mzaramo mwenzangu wa Simba ambaye yupo kule Dar es Salaam, anajiita Mzaramo. Mimi nataka kumwambia hivi kwa Kizaramo, lakini kudukudu kudulile nungwe mvula una ukaduzi. Kiswahili maana yake ni nini? Yani mana sikilizeni wananchi, sikilizeni wananchi. Maana yake nataka nimwambie vipi Mzaramo mwenzangu kwa Kizaramo? Yani kukunja nguo unaweza ukaukunjia umande, mvua ukunjii nguo utaloa.